Vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bana, tuko hapa na maoni ya watu kwa Mange Kimambi yamekuwa ni mengi, na gumzo kubwa ni kwamba maoni mengi wanasema kwamba Diamond Platnumz, hii familia yani ya Diamond Platnumz kwa ujumla ni kwamba wana mtenga sana, wanambagua sana Nillan. Yani katika video ambazo zimeweza kupostiwa watu wameweza kuangalia na kuona kwamba Nillan bwana anabaguliwa sana. Nillan anabaguliwa sana. Wanajitahidi kuonesha kwamba wanampenda, lakini ndo hivyo, body language zinawakataa. Body language zinakataa kwamba bwana, nyie acheni kujionesha mnampenda huyu dogo, huyu dogo hamumpendi. Unaona bwana. Sasa tuone comment za watu hapa, alafu nitawekea hizo video muweze kuona pia na nyie kwamba je, hivi ni kweli lisemwalo lipo? Na kama lipo, je, nini kifanyike sasa? By the way, Mange Kimambi kitu ambacho alikisema tu ni kwamba Diamond kaenda South Africa kwa ajili ya birthday ya Tiffah kesho na familia nzima leo imeondoka kuelekea huko kina Isma pamoja na Mama Dangote. So comment ndo zimekuwa ni nyingi. Huyu hapa anakaja akasema kwamba Zari naye anafurahi, utazani mume wake amerudi kutoka safari ya mbali. Mwingine akaja akasema sema huyu wa kiume wanambagua sana hadi sio poa. Sema huyu wa kiume wanambagua sana hadi sio poa. Huyu akaja akasema wameshindwa kabisa kujificha, you can see wanajilazimisha tu, it's sad. Kwamba wa kiume bwana wameshindwa kujificha kwamba huyu tunambagua, anasema wanajilazimisha tu lakini it's sad. Mwingine akaja akasema kwamba kama kuna kitu hii familia imeshindwa kujicontrol is how to love this Nillan. Anasema no matter how much wakijidai wanampenda lakini body language yao inawaangusha vibaya sana. Anasema hivi kuna ugumu gani hata kama mtoto sio damu yako ukampenda tu? Anasema sio only familia yake yote ni hivyo hivyo, kwamba sio only Diamond Platnumz, alikuwa anamaanisha hivyo kwamba sio only Diamond Platnumz, anasema yani familia yake yote ni hivyo hivyo. Sasa haya mapenzi ya mchongo kwa huyu wa kike, kwamba sasa haya mapenzi ya mchongo ni kwa huyu wa kike tu. Anasema kwamba yatakuja kumuaffect huyo mtoto. Anasema huwezi kumpendelea mtoto mmoja na mwenyewe na wenyewe wote wawili ni mama mmoja. Anasema no matter how much drama wanaweka kuhusu Dylan, but deep down wanajua ni wao, kwamba deep down wanajua ni wao. Anasema kwamba it's just the acting for social media chemistry life. Huyu akaja akasema du, hiyo chemistry imetokea wapi tena? Kwa Kiingereza hapa ningeandika tu Kiswahili kingekuwa ni vyema zaidi. Kwa sababu kwamba kwa hiyo leo kiporo kinawekwa kwenye microwave na kinapashwa kiroho safi, si ndivyo? Yakaja akasema Simba anasema nzuri sana hii Simba. Yakaja akasema nawapenda sana Diamond Platnumz na Zari, maisha yao yani wanaongeaga tu, kwa kweli wanapendezana sana. Akaja akasema mtoto wa kiume anaveshwa heleni, mwisho wa siku wanamvesha kikuku. Huyu akaja akasema wapo mbona watoto wengi tu, kwamba wapo watoto wa kiume waliokuwa wanavyeshwa kanzu na kibagarashia tangu wamezaliwa na madrasa walikuwa hawakosekani, lakini leo ni mashoga. Anasema so don't judge a book by its cover. Mwingine akaja akasema kwamba Diamond anaonyesha dhahiri kabisa kuwa katika watoto wote Tiffah ndio kipenzi chake, ila hata mama yake na Esma wanampenda sana Tiffah kuliko watoto wengine. Huyu akaja akasema yule wa kiume sio wake. Ni hivyo tu. Sasa kwamba Diamond Platnumz vile anampendaga sana Tiffah kuliko huyo mtoto wa kiume, da, sio poa. Kwa sababu kwamba ndio maana wanaume huwa mnaambiwa usioe mwanamke mwenye mtoto. Ona sasa hapo Diamond Platnumz lazima hapo na akakumbushie leo. Au mwingine akaja akasema hii ndo imepostiwa kwenye akaunti ya Tiffah. Sasa kwamba watakuwa wana film season 2 ya kipindi chao, ndio maana hata Zaza Boss Lady kapoa poa hayuko active sana kwenye social media. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi anakushauri. Hebu mpe ushauri Diamond Platnumz kuhusu kumpenda mtoto wake wa kiume. Tuangalie jamani hapo video ambazo zimeweza kupostiwa.
Yes, you really want.
Ah,
Do you have iPhones or not?
huh?
Will you bring me an iPhone on my birthday?
iPhones.
Yes, I told you I'm not gonna come for your birthday. How did you know from me? Can you you? How do you know from here?
Oh, and I know
You told me I should bring you sweeties and everything.
Oh, how do you know?
Huh?
How do you know?
How do I know what?
Yes.
Hmm?
Papa, you have all your stuff here.
Hmm. How?
I have to go.
For real? Swag.
Hey, do this. You said you'll take out this piece.
Let me see. Let me take this one out.
Yeah.
Because if you have them, that's what I was telling you, you should reduce eating sweets and apple juice.
Sweets. He says reduce, but he brought more.
I was telling your mom about that.
But you have to But you have to
Our teeth doesn't look good.
Here?
Like this?
Fine.
Hmm? That one?
Yes, fine.
So you want the gold teeth?
Yeah.
Ooh.
Let me see. You want me to do you the gold one?
I don't think so.
Let me see.
Yeah,
I'll take you to the cosmetic.
where's my chippy?
Okay.
Fine.
Let me see.
I'm supposed to have chippy.
Show me.
Where are they?
How you been?
This is my chippy.
Let's go, you eat.
Yeah, I'm starving, guys.
Let's go downstairs first.
I want to eat.
Mwanao anaitwa.
Show you my baby BFF.
Unamzigo?
Wewe unalinga nini?
Anajikuta
Msomi wa familia, mkombozi wa familia, mkombozi wa familia.
mkombozi
Eh? Saa saba la saba eh?
La saba, form 4, form 2.
Mwisho auvuki.
Undo at least yule Allah mzidishie afike chuoni.
aenda utoboi.
Mkombozi wa familia, unaona hadi cheka yake tofauti na sisi.
Kuna mtu mmoja huyo alibahatika kwenda kuanza English nini ile kisomo nini zaje nini zamani wataje Preform 1.
Preform 1. Eh.
Alienda kuanza huyo mwamba.
Eh.
Kwenda kuanza sasa ndo akarudi siku mwenyewe iko busy fanyaje somea somea mule ndani.
Eh. Eh.
Sasa tunabishana, unajua Kiingereza? Nikamwambia mimi najua, wewe unajua, najua.
Kesi, yani hivi mfanye hivi sasa hivi kwa sababu da inatia huruma.
Pale tu uniamini ninachokwambia no?
Naonekana fools.
Who am I? Enjoy your burger.
Unakula baga leo? Ha, sipo tumbo lazima lishtuke.
Burger for breakfast.
Tumbo lazima lishtuke. Sijakuzoea.
Jamani, jamani, dunia hii.
Kweli safari chochote unakula. Anaitwa Dizo Queen Dali we.
Tunasubiria baridi na huko tumejitia sisi ndo kuvaa kumanono, tutajuta huko balaa tutakwenda kukutana nalo tunakumbatiana mimi mafua ndo shanianza baba
Kuvaa vichunga. Ngili hapa. Umebeba panado.
Dadangu twende
itakuwaje?
Anaitwa Nelson Tajiri.
What it do, what it Siongei tena kama vile.
Yeah, bosi ndio. We, subutu.
Na maji pia. Dawa ya maji ipo.
Tosingwa.
Yeah, you bring me one. Do you have iPhones or not?
Huh?
Will you bring me an iPhone on my birthday?
iPhones.
Yes, I told you I'm not gonna come for your birthday. How do you know from me? Can you you? How do you know from here?
Oh, and I know the secret.
You told me I should bring you sweeties and everything.
Oh, how do you know?
Huh?
How do you know?
How do I know what?
Yes.
Hmm?
Papa, you have all your stuff here.
Hmm. How?
I have to go.
For real? Swag.
Hey, do this. You said you'll take out this piece.
Let me see. Let me take this one out.
Yeah.
Because if you have them, that's what I was telling you, you should reduce eating sweets and apple juice.
Sweets. He says reduce, but he brought more.
I was telling your mom about that.
But you have to But you have to
Our teeth doesn't look good.
Here?
Like this?
Fine.
Hmm? That one?
Yes, fine.
So you want the gold teeth?
Yeah.
Ooh.
Let me see. You want me to do you the gold one?
I don't think so.
Let me see.
Yeah,
I'll take you to the cosmetic.
where's my chippy?
Okay.
Fine.
Let me see.
I'm supposed to have chippy.
Show me.
Where are they?
How you been?
This is my chippy.
Let's go, you eat.
Yeah, I'm starving, guys.
Let's go downstairs first.
I want to eat.
Mwanao anaitwa.
Show you my baby BFF.
Check.
Wewe unalinga nini?
Anajikuta
Msomi wa familia, mkombozi wa familia,
mkombozi wa familia.
mkombozi wa familia.
Mkombozi wa
Eh? Saa saba la saba eh?
La saba, form 4, form 2.
Mwisho auvuki.
Undo at least yule Allah mzidishie afike chuoni.
aenda utoboi.
Kombozi wa familia. Unaona hadi cheka yake tofauti na sisi.
Kuna mtu mmoja huyo alibahatika kwenda kuanza English nini ile Kiswahili nini zaje nini zamani wataje Pre-form 1.
Preform 1. Ehe.
Alienda kuanza huyo mwamba.
Ehe.
Kwenda kuanza sasa ndo akarudi siku mwenyewe iko busy fanyaje somea somea mule ndani.
Eh. Ehe.
Sasa tunabishana, unajua Kiingereza? Nikamwambia mimi najua, wewe unajua, najua.